Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari maridhawa za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Habari ambayo tunapenda kukujuza ni kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kunako bara hili la Afrika, kuwatambua watu muhimu, mchango wao umeweza kufanya tofauti kunako maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunakwenda kumzungumzia ni Mo Dewji, tajiri ama bosi wa klabu ya Simba Sports Club, ambaye ameweza kutajwa tena kunako platform tofauti kuhusiana na mchango wake kunako klabu ya Simba Sports Club na pale ambapo amefikisha. Imeandikwa hivi: Rais wa klabu Mo Dewji ametajwa na jarida la Face to Face Africa lenye makao makuu yake jijini New York, Marekani kuwa moja kati ya mabilionea wawili ambao wamesaidia kukuza biashara ya mpira wa miguu barani Afrika. Kutajwa kwa Mo kumetokana na uwekezaji na mafanikio ambayo Simba imeyapata tangu alipoanza kufanya uwekezaji katika klabu hii kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana ni pamoja na kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mara 4 mfululizo na kucheza mara 5 hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF, jambo ambalo limeiwezesha klabu kushika nafasi ya 7 kwa ubora wa vilabu barani Afrika. Lakini pia Mo amekuwa akitoa pesa za usajili na gharama zingine pindi zinapohitajika. Hiyo ndio habari ambayo wana Simba wanaifurahia kwa hivi sasa na wanatamani kuendelea kumuona tajiri huyo akiendelea kufanya makubwa kunako klabu yao pendwa ya Simba Sports Club. E bwana, wewe kama mwana Simba, taarifa hizi za tajiri wa klabu kutajwa katika jarida la Face to Face ambapo makao yake makuu ni Marekani kuwa ni bilionea wa pili kufanya uwekezaji mkubwa katika mpira, wewe umezipokea vipi? Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na taarifa ya Simba pamoja na mashabiki wake. Shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.